Habari Afrika, habari Tanzania, the greatest Kayungilo. Ndugu watazamaji wa kipindi cha Kayungilo TV online, kipindi cha The Challenge. Leo niko na mgeni anaitwa The Dounce. Mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa bro.
Za siku baba.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko poa, tunapumua. Fresh bro, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepotea sana ndugu yangu.
Ah, ni kweli maisha na muziki bro, ndio hivyo, sometimes tunahangaika hangaika, tunaruka ruka huku na huku, kwa sababu ukizingatia kwa namna moja ama nyingine tunapambana, lakini ni hivyo tunajipambania wenyewe, tuna watu wa kutupambania, ndio maana unaona speed inakuwa kama ya kobe, lakini tunajitahidi kudeliver muziki mzuri bro. Kikubwa si muziki mzuri, watu wa enjoy.
Okay.
That's it.
Naomba nikuulize swali la kizushi.
Yes.
Tarehe 14 mwezi wa sita. Tarehe 14 mwezi wa sita uliachia nyimbo inaitwa Wife.
Yes.
Yeah.
Yes, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Tarehe 7 Disemba ukaachia nyimbo inaitwa I Love.
Yes. Yes, yeah, ni mwaka jana, yes, I think. Tarehe 7 December, yes.
Nafikiri sasa inakuwa distance kama
6 months, miezi 6 fulani.
6 months na wiki kama na wiki mbili. Kwa nini imekuwa?
Alafu cha kushangaza sasa sikuplan ujue. Nimeshtuka sana bro ulivyoniuliza hilo swali kwa sababu mimi sikuplan na sikutarajia kama itakuwa hivyo. Yaani pamoja na gap hilo kuwa refu, lakini sio kama nimeweka schedule hiyo, yani labda after 6 months ndo nipandishe mziki mwingine. I think mi naona tu.
Umesema umeshikishwa piano, sio ya kwako.
Ndio.
Vipi tutegemee na wewe piano kutoka kwako?
Yes, binafsi nayo. Sio moja kama nilivyokuambia pale tulivyoanza awali, ziko zaidi ya tano fulani ambazo nikicount na demo ambazo nimeacha tu yani nimerekodi tu vijibaa nne vitano nini, ukiangalia ukizikusanya bro ni mchele. Piano ziko nyingi, but kama nilivyosema siwezi nika release tu labda kwa kufuata mkumbo nione sijui nani ametoa sijui nini. My brother sasa hivi unajua wana trend ya kitu, lakini tuwezi kushindana nao. Tunafanya kwa yes.
Swali la kizushi. Always hii siku za hivi karibuni wanasema watoto wa mwaka 2000, siku hizi wanasema watoto wa mwaka 2000 wana changamoto sana. Wewe umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 9, tarehe 9, mwaka hujapatia ila unakaribia, uko nyuma uko mbele, yani haieleweki mwenyewe hata sielewi.
Mwaka nimekutajia au mwaka nimekupatia?
Ila ndio hivyo sasa kwenye tarehe hapo ni tarehe 9 mwezi wa 5 hivi.
Sio tarehe 9? Sio tarehe 24 mwezi wa 4.
9 Mei. Hapana, si hapana, hiyo itakuwa hiyo ni ya kwako sasa. Ila
Kwa wapenzi wa watazamaji wa Kayungilo TV Online wanaokufuatilia, wanaokusikiza hivi sasa, wanaweza wakakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Instagram unanipata This is Dounce, TikTok napatikana This is Dounce, Facebook This is Dounce, tupo hadi Threads, hatujaacha kitu. Threads ni mpya ila haina hata miezi miwili, tupo This is Dounce pale, hakikisha una YouTube channel, hakikisha una subscribe pale nini, una turn on notification ili maunyama atakapodondoka ndio wa kwanza kuyapata. YouTube channel yangu ni DOUNCE, DOUNCE. Subscribe, unyama ni mwingi, hakikisha pia kisha una subscribe Kayungilo TV ili kupata mastori tofauti tofauti. Unyama ni mwingi sana, kuna updates tofauti tofauti, wasanii, ma interviews, unajua maudaku, sijui makolokolo yote yanapatikana Kayungilo TV. Hakikisha una subscribe, turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila kitu. We out here.